Somo namba 14, Reputation Control. Kulinda wadhifa wako na heshima yako ni kitu cha msingi sana. Yaani huwezi ukawa unafanya mambo ambayo unayafanya yote watu wote wakawa wanakubali kile unachokifanya, either iwe kwenye biashara yako au hata kwenye personal life. Huwezi ukasema watu wote unayoyafanya wanakubaliana na wewe, umeona, au mambo yote unayoyafanya watu wote wanakupinga. Lazima panakuwepo watu wa kukupinga na lazima panakuwepo watu wa kukuunga mkono. Sasa turudi kwenye scenario ya biashara, ni kwamba Andrew Tate amesisitiza sana hata kipindi ambacho biashara haiendi vizuri, kuna watu, let's say, ametolea mfano wanalalamika, unaona bana, mbona service yako iko hivi, wanakutumia email labda wanakutumia messages au nini. Mara nyingi usipokuwa unawajibu uka address matatizo ya wateja wako, maana yake unatengeneza mazingira ya kwamba wawe wanaendelea kutapakaza sifa mbaya ya kwako. Unajua ni rahisi sana, hii ni mfano mzuri sana. Unaweza kukuta ukafanya vitu 10 yani katika vitu 10 ukafanya 9 ambavyo ni vizuri, lakini kitu kimoja tu kikaja kikaharibu sifa ya vitu vyote 9. Kwa at the end of the day, ina maana hiki kimoja kinapokuwa kimetokea, labda let's say kuna wateja ambao hawakifurahii, ama mteja mmoja au hata kama mteja mmoja wawili au kwa namba yote ile, kwamba hakimfurahishi ama hakiwafurahishi, ni vyema ukakiaddress haraka iwezekanavyo, sababu unaweza kujikuta unaharibu reputation yako pasipo kufahamu muda mwingine. Na kikubwa alichokisisitiza Andrew Tate ni kwamba ni vyema kuangalia unayoyafanya yawe mengi yao yawe ni mazuri kuliko mabaya. Sasa mara nyingi unaweza kukuta wewe unayoyafanya unaona kabisa uko sahihi, ni kitu ambacho ni kiko vizuri, lakini kumbe kuna wengi wao ambao wanaona kabisa kwamba hii hapana, haiko sawa. Kwa cha msingi ni hiyo kujaribu kubalance, unaona, kujaribu kubalance, kuangalia kama ni kutoa huduma ama kama ni kuuza bidhaa ambazo unazoziuza, uziuze vizuri, wateja waridhike, na wale ambao wasioridhika, maana yake ni kuangalia kwa nini hawaridhiki, wana shida gani ama wana tatizo gani, ama kuna watu ambao like maybe umewakera kwa namna moja ama nyingine. Hiyo yote ni katika nyanja nzima ya kuweza kufanya nini, kukuza na kuboresha biashara yako tena na tena hivyo.